Mkazi wa kijiji cha Ntokela wilayani Rungwe mkoa wa Mbeya, Yusuph Chaula mwenye umri wa miaka 56 amemwomba Rais Samia Suluhu Hassan kuingilia kati suala la mwanaye Shadrack Chaula kutekwa na watu wasiojulikana. Shadrack anadaiwa kutekwa na watu hao Agosti 2, 2024, ikiwa ni takriban siku 20 kupita tangu alipotoka gereza la Ruanda lililoko mkoani Mbeya, alipokuwa amehukumiwa kifungo cha miaka 2 au kulipa faini ya shilingi milioni 5. Kijana huyo mwenye miaka 24 alitiwa hatiani na Mahakama ya Wilaya ya Rungwe Mkoa wa Mbeya na kuhukumiwa kifungo hicho baada ya kukiri kosa la kuchoma picha ya rais, na baadaye alichangiwa faini na watumiaji wa mitandao ya kijamii kisha kuachiwa huru. Leo Jumatano, Agosti 7, 2024, baba mzazi wa Shadrack amezungumza na Mwananchi iliyotaka kujua nini kinaendelea au kama kuna taarifa zozote amezipata juu ya mwanaye.